Tulitangaza, tumetoa siku 14 kwa makampuni, mataasisi mbalimbali kuomba tenda ya kujenga uwanja wa Young Africans Sports Club, na tulitoa siku 14 kupata hayo maombi na mwisho ilikuwa tarehe 23. Nikiri mbele yenu, zoezi limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tumepokea ofa nyingi, maombi mengi sana ya makampuni, mataasisi mbalimbali yakitaka kufanya kazi na Young Africans kwenye kujenga uwanja wa klabu yetu. Nitumie fursa hii kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki wetu wa klabu ya Yanga, siku ya Jumamosi asubuhi ambayo ndiyo jioni yake patakuwa pana mechi pale New Amaan Complex. Jumamosi asubuhi kamati yetu tendaji ya Young Africans Sports Club inaongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said itakwenda kukutana, na ikikutana ajenda ni moja tu, ni uwanja. Tunakwenda kujadili sasa hayo hizo ofa zimetumwa, alafu tutakuja kutoa majibu ndani ya yani mechi tu ikiisha, ndani ya muda hiyo wiki inayokuja hiyo, sijapewa exact date, ila maandalizi nayaona wiki inayokuja baada ya kufanya mchakato, watakwenda kukutana na mmoja ambaye amechaguliwa au ameshinda kwenye kushirikiana na club kujenga uwanja wa Yanga. Kwa hiyo mambo yanakimbia kwa namna hiyo. Tunapokimbia kuitafuta robo finali, tunakimbia pia hivyo hivyo, hakuna kupoa, kuhakikisha uwanja wetu unaanza pale ujenzi makao makuu. Watu wote ambao wanasema ni yale yale, wajue Dar es Salaam ni ndogo sana na viwanja viko vichache. Kwa hiyo unapozungumza leo ujue kuna siku utaleta barua yako pale ucheze, tutakunyima. Viwanja viko vichache hivi. Ramos, niangalie kwa nini? Wewe endelea kuzungumza, wewe tamba, sisi tunakumaki. Uwanja ukikamilika, hataki vibarua. Oh, sijui KMC kule kuna shida gani, tuje cheze kwenu? Hakuna. Ni uwanja wa Yanga, tutacheza Yanga. Kwa hivyo, kwa sisi tunatazama tu shehe wangu. Lakini inshallah hiyo wiki inayofuatia mchakato wa kutangazwa aliyeshinda utafanyika na immediately tutaanza pia mchakato wa kuanza kumsikiliza mradi mzima unakuwaje.